Yes, nataka kuzungumza kuhusiana na mahusiano. Kwa nini nimeguswa sana kuongea about mahusiano? Ni kwa sababu inapofika kipindi kama hiki watu wengi wanashindwa kuamua maamuzi mazuri, na watu wengi sana wanashindwa kujua ni mtu gani ambaye ni sahihi kwenye maisha yake. Ndio maana utapata inapofika kipindi cha kuoa ama kuolewa kwa vijana, unakuta mtu anasumbuka, haelewi. Unakuta kijana mtu ana mahusiano ama ana mawasiliano na watu zaidi ya watano, na katika hao watano hajui hata kama kuna mtu wake hapo. So hicho kimekuwa ni janga sana, limekuwa ni jambo ambalo ni gumu sana hasa kwa vijana. Sasa nini ambacho nimeguswa sana kuongelelea hapa ni kwamba mahusiano ni tofauti sana na watu vile wanayachukulia, na mahusiano ni tofauti sana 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 na vile watu wanavyoyabeba na kuyaweka. Kwa nini mtu huyu anaweza kaona ni kama vile anaandamwa na mikosi, anaona ni kama vile yeye ana roho ya kukataliwa na wanaume, anaona ni kama yeye ana mikosi ya kutokuolewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wasichana wengi wamejiweka katika mikosi wao wenyewe. Ni ukweli kuna mikosi ambayo watu wanatamkiwa kwamba hautawahi kuolewa, lakini 70% ni mabinti wenyewe wanajiweka katika vifungo bila wao wenyewe kujua. Nataka nikupe mfano mmoja kwamba asilimia kubwa ya wanandoa walioingia kwenye ndoa ama ya watu wawili walioingia kwenye ndoa, niseme wanandoa, asilimia kubwa ukiwauliza yule aliyemuoa ama yule aliyeolewa naye sio yule ambaye alikuwa katika mipango yake. Watu wengi sana tunajikuta tumeoa wale watu ambao hawakuwa hata focus yetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mipango yetu na kuna mipango ya Mungu. Ukisoma katika Mathayo, wakati Yesu yupo na wanafunzi wake, aliwaambia hivi: ombeni mkisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. So kuna mapenzi ya Mungu na kuna mapenzi ya mwanadamu. Sasa hapa kwenye mapenzi ya mwanadamu, hapa ndiyo kuna asilimia kubwa ya maamuzi ya mtu. Mungu ana asilimia chache sana, kama 10 kama sikosei, kama 20 katika mioyo ya watu, hasa wanapokuwa wanaenda kufanya maamuzi ya kuoa ama kuolewa. Asilimia kubwa. Unajua kwa nini nimekwambia tunajikuta tumeingia kwenye ndoa na watu ambao hawakuwa focus yetu? Kwa sababu hii, wakati wewe unachukua hatua ya kutafuta mtu wa kuoa, kila mtu anakuwa na mapendekezo yake, kila mtu anakuwa na focus yake, kwamba mimi nataka mtu wa design hii, mimi nataka mtu mwembamba, mimi nataka mtu mnene, mimi nataka mtu mwenye shape, mimi nataka mtu mwanaume mrefu, nataka mwanaume mweupe, nataka mwanaume wa design hii. Sasa katika hiyo hali, hayo ni mapenzi ya kwetu kama binadamu, lakini kuna mapenzi ya Mungu na kuna majibu ya Mungu kwa mwanadamu. Na nataka nikuhakikishie kwamba kila mtu ambaye amezaliwa ama ameumbwa na Mungu, Mungu amemuumba na amemuumbia pia riziki yake. Kwamba wewe kama ni Mkenya, yawezekana riziki yako isiwe Kenya. Sasa yule aliyeumbwa kwa ajili yako Hata iwe vipi, Mungu atakukutanisha na yeye na wewe tu. Sasa nini ninachotaka kusema? Nataka niseme kwamba watu wengi sana wamejiblock kwenye mahusiano, na hii ndio imekuwa sababu kubwa sana ya watu kukaa muda mrefu bila kuolewa na watu kukaa kwa muda mrefu bila kuoa. Kwa nini? Kwa sababu ya maamuzi yasiyokuwa sahihi kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Binti anapofika wakati wa kuchumbiwa ndipo anapoweka sababu. Sababu ama vigezo sio vibaya kwenye maisha ama kwenye misimamo yako, lakini unafaa kuelewa katika hiyo misimamo yako kuna asilimia ngapi za Mungu ndani ya hiyo misimamo yako. Kuna misimamo mingapi ya Mungu? Kuna asilimia ngapi ya misimamo yako? Misimamo yako, kuna asilimia ngapi za Mungu katika maamuzi yako? Ndicho nachotaka kusema. Sasa zile chagua chagua na zile linganisha linganisha zinasababisha sana watu waendelee kusafa na waendelee kuwa bench, waendelee kusubiria zaidi na waendelee kuona kama ni vifungo, lakini kumbe vingine ni vifungo ambavyo tunajitakia wenyewe. Biblia inasema Mungu anaangalia moyo, lakini sisi binadamu tunaangalia mwili. Nimekwambia hapo awali kwamba kila mtu anapofika kwenye wakati wake wa kuoa ama kuolewa huwa ana mapendekezo yake ambayo anayataka. Mimi nataka mwanamke mwenye shape, mimi nataka mwanamke mweupe, mimi nataka mwanamke yuko hivi. Lakini wakati wewe unataka mwanamke mweupe, kumbe Mungu amekuandalia mwanamke mweusi lakini mwenye tabia njema. Wakati wewe unataka mwanamke mnono, kumbe Mungu amekuandalia mwanamke mwembamba ama mnono kwa ajili, lakini mwenye tabia njema. Sasa unapokuwa na visababu, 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 mimi nataka mtu handsome ambaye nikipita na yeye watu wanashtuka na vitu kama hivyo na nini, ni visababu ambavyo vina umuhimu. Lakini unapokuwa na sababu zako, lazima ujue kuna kusudi la Mungu ambalo unatakiwa kulitambua hapo, kwamba je, ni mapenzi ya Mungu? Ni mapenzi ya Mungu? So mimi nikuombe, unapofika kwenye mahusiano, unapofika kwenye wakati wa kutamani kuolewa ama wakati wa kutamani kuoa, unatakiwa kuwa careful sana, kwa sababu hapa ndiyo mahali ambapo panatengeneza mfumo mzima wa maisha yako na kuunda ukoo. Sasa ukikosea kuoa ama ukikosea kuolewa, ina maana maisha yako yatakuwa hivyo. Na kibaya zaidi ni kwamba kama Mungu hatakusaidia kupata mahali sahihi, ukawa ni mtu wa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, ile roho unayoipanda haitakuachilia. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Mpe nafasi Mungu kwenye maisha yako. Mpe nafasi Mungu kwenye mipango yako. Mpe nafasi Mungu kwenye maamuzi yako. Kabla haujafanya maamuzi, mwambie Mungu, nimempata huyo mtu. Mimi kwangu ninamuona ni mzuri, lakini kwako yuko vipi? Kwako Mungu anaweza kunifaa? Je, huyu ndiyo riziki yangu ambayo Mungu uliniwekea? Utasikia amani. Kama ni mtu wako utasikia amani. Kama ni mapenzi ya Mungu utasikia amani. Lakini kama itakuwa sio mpango wa Mungu, hauwezi kusikia amani na huyo mtu, litatokea la kutokea na utajikuta mwisho wa siku mmeachana na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanajifunga kwa sababu inapofika wakati anakuwa kwenye wakati wa kuchagua chagua sana, anachagua chagua sana, hawezi kumpatia hata Mungu nafasi ya kuweza kuingilia kwenye mawazo yake. So anajikuta wakati wote anaangalia huyu amekuja, anakizi vigezo vyangu, huyu mtu nikipita naye, vipi watu watashtuka na vitu kama hivyo. Yaani unaweka mawazo yako sana mbele kiasi kwamba nafasi ya Mungu inakosekana. So mimi nikuombee na nikusaidie tu kiroho kwamba mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Maandalio ni yetu sisi, tunajiandaa kwa vile na kwa upeo tulionao, kwa macho vile tunaona, lakini Mungu ndio huwa anajua nani ni mtu sahihi kwenye maisha yako ambaye hata hawezi kukutesa. Na hata likitokea la kutokea, utakuwa na nguvu ya kumbeba na nguvu ya kumvumilia kwa sababu ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Niseme nini? Niseme kwamba Mungu akujalie sana wewe ambaye umefika kwenye wakati wako wa kuolewa. Mungu akujalie sana wewe ambaye umefika kwenye wakati wako wa kuoa. Mungu akupatie neema ya kutulia. Kutulia, na Mungu akuongoze mahali sahihi. Mungu akupatie mtu sahihi kwenye maisha yako ambaye utaingia naye kwenye ndoa na atakuwa furaha, atakuwa baraka kwako, atakuwa baraka kwa wazazi wako, atakuwa baraka pia kwa wageni wako, kwa sababu kuna mwanamke ambaye automatically ukimuoa ama kuna mwanaume ambaye ukiolewa naye automatically hapendi wageni, hapendi ndugu zako, hapendi mtu yote. Hapendi mtu yote. Sasa unapata ni mambo ya ajabu sana. Kuna mtu mwingine ukikutana naye hivi, na mtu mwingine ukikutana naye hivi anakuambia kabisa, mimi tukioana, huo ndio msimamo wangu, sitaki ndugu zako wala sitaki ndugu zangu. Sasa unapata huyu ni mtu wa namna gani na ni maisha ya namna gani kama haya. Kwa hiyo Mungu akusaidie, mtu ambaye atakuwa baraka. Biblia inasema Yesu akakuwa katika kimo akimpendeza Mungu na wanadamu, akapata kibali kwa wanadamu na kwa Mungu pia. So Mungu akubariki sana. Nilikuwa nataka kushare na wewe mambo machache kama hayo. Mungu akutendee mema sana, nikutakie wakati mwema. Lakini kabla sijafunga, nataka niweze kukuombea wewe ambaye upo kwenye mahusiano, wewe ambaye unatarajia kufunga ndoa hivi karibuni, wewe ambaye ndio unatamani Mungu akupatie mtu sahihi kwenye maisha yako. Acha nikuombee na Mungu akukutanishe na mtu sahihi kwenye maisha yako. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninakuja mbele zako nikiwaombea watumishi wako hawa. Baba, ninaomba uwapatie amani katika machaguo yao, uwapatie neema ya kwenda mahali ambapo ni sahihi. Mungu mwenye nguvu, tunaona watu wa zamani jinsi ambavyo walikuwa wanawaongoza watoto wao kwenda katika mlango ambao hauna matatizo. Wanashauri, wanamwambia kijana, nenda ukaoe kwenye mlango ule, kwa sababu ule mlango haunaga magonjwa, ule mlango haunaga mikosi, ule mlango walikuwa wanaufunua. Vivyo hivyo Bwana, ninaomba nenda kaongoze akili za huyu kijana, nenda kaongoze akili za huyu mtu yule aliyedanganywa katika mahusiano, mpatie neema ya kukutana na mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yake. Yule ambaye amekamatwa na funguo za kuolewa kwake na funguo za kuoa kwake zimekamatwa.